Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni siku nyingine tena, siku ya Jumanne Januari 28, na tunakusogezea mwendelezo kuhusiana na mikasa ama taarifa mbalimbali zinazojiri ulimwenguni. Na taarifa tulionayo kutokea Gaza ni kwamba mamlaka nchini Israel imetoa taarifa kwa umma kuwa taarifa iliyowasilishwa na kundi la Hamas imeonyesha mateka 8 kati ya 33 waliotakiwa kuachiliwa na kundi hilo kuwa wameshauawa. Tovuti ya Al Jazeera imeripoti kuwa msemaji wa serikali ya Israeli David Mencer alivieleza vyombo vya habari jana Jumatatu kuwa mateka 25 wa Israeli waliosalia bado wako hai na iko tayari kuwakabidhi waungane na familia zao. Kwa mujibu wa Mencer, taarifa hiyo ilitolewa baada ya kufanyika ufuatiliaji wa hali za mateka walioko mikononi mwa Hamas eneo la Gaza nchini Palestina kujua hali zao za kiafya. Nanukuu, "Tayari tumeshazijulisha familia za mateka waliofariki na tayari mateka nao wameshajulishwa hali za wapendwa wao walioko mikononi mwa Hamas," alisema Mencer bila kutaja majina ya mateka ambao tayari wameshafariki eneo la Gaza. Mwisho wa kunukuu. Msemaji huyo amesema awamu nyingine ya mabadilishano ya mateka na wafungwa kati ya pande hizo yatafanyika Alhamisi ya Januari 30 mwaka huu, kisha kufuatiwa na mabadilishano mengine yatakayofanyika Jumamosi ya Februari Mosi mwaka huu. Takribani raia 90 wa Israeli wanaendelea kushikiliwa mateka eneo la Gaza. Kutokana na mwenendo huo wa taarifa, serikali nchini Israeli inaamini zaidi ya mateka 35 huenda wakawa wameshauawa. Makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya jeshi la Israel IDF na kundi la Hamas yalitangazwa mapema Januari 19 baada ya mazungumzo yaliyodumu kwa muda mrefu yakiratibiwa na taifa la Qatar, Marekani na Misri. Kufikiwa kwa mwafaka wa kusitisha mapigano hayo kulitoa fursa ya kukomeshwa kwa vita iliyodumu kwa miezi takriban 15 tangu Hamas ifanye shambulizi la kushtukiza nchini Israel Oktoba 7, 2023, kisha IDF kutangaza operesheni maalum ya kijeshi eneo la Gaza kukabiliana na kundi hilo. Katika awamu ya kwanza ya makubaliano hayo, mateka 33 wanaoshikiliwa Gaza wanatarajiwa kuachiwa huru kwenye mabadilishano ya wafungwa zaidi ya 1900 ambao ni raia wa Palestina wanaotumikia vifungo mbalimbali kwenye magereza ya Israeli ikiwemo adhabu ya kifo na kifungo cha maisha jela. Tayari wanawake saba wa Israeli wamenufaika na makubaliano hayo kwa kuachiwa huru, huku wafungwa takriban 290 wa Palestina waliokuwa wanatumikia vifungo vyao kwenye magereza ya Israeli nao wakiachiwa huru. Katika mabadilishano yatakayofanyika Alhamisi, wanawake watatu raia wa Israeli, miongoni mwao ni Arbel Yehud na Agam Berger, wataachiliwa huru kutoka mikononi mwa Hamas, huku mateka mmoja atakayeungana nao akiwa bado jina lake halijaanikwa. Kuachiliwa kwa mateka hao kulitangazwa na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu juzi Jumapili, huku akitaja kuwa ni sehemu ya makubaliano hayo ya kusitishwa mapigano ya vita hiyo. Kwa mujibu wa Israeli, mwanamke mwingine Arbel Yehud alipaswa kuachiliwa Jumamosi iliyopita japo haikuwezekana hadi jana Hamas iliporidhia kumwachia na kumkabidhi kwa maofisa wa taifa hilo. Kabla ya Yehud wa kukabidhiwa kwa maofisa wa Israeli, taifa hilo lilishtumu Hamas kwa kukiuka matakwa ya makubaliano ya kusitisha vita hiyo, huku IDF ikishinikiza aachiwe kwa kuwazuia raia waliokimbia makazi yao eneo la Gaza kutopita eneo la kurejea kwenye makazi yao. Baada ya kuachiwa mwanamke huyo, raia wa Gaza walianza kuruhusiwa kurejea jana jioni. Umoja wa Mataifa yani UN ulitoa taarifa leo Jumanne Januari 28, 2025 kuwa takwimu zinaonyesha zaidi ya Wapalestina 200,000 walifanikiwa kurejea eneo la Gaza kaskazini siku ya Jumatatu pekee. Takwimu hizo za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa robo tatu ya majengo yaliyokuwa yamejengwa eneo la Gaza yaliharibiwa kutokana na mashambulizi ya anga na ardhini ya IDF, huku zaidi ya asilimia 90 ya wakazi wa Gaza sawa na watu milioni 2.1 waliyakimbia makazi yao. Kwa upande wake, Wizara ya Afya eneo la Gaza inadai takwimu za vifo kutokana na mashambulizi hayo imefikia watu 47,317, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka kutokana na shughuli ya kufukua vifusi kuanza kufanyika ili kubaini Wapalestina ambao bado wamefukiwa eneo hilo. Wizara hiyo pia imesema katika kipindi cha saa 24 zilizopita, hospitali zilizopo eneo la Gaza zimepokea zaidi ya miili 11 ya watu waliofariki kwa kufukiwa kwenye vifusi eneo hilo.
Pia ilisema mashambulizi hayo ya IDF yalijeruhi raia zaidi ya 111,494 wa Palestina, huku takwimu za Israeli zikidai shambulizi la kushtukiza la Hamas la Oktoba 7, 2023 lilisababisha vifo vya watu zaidi ya 1139 huku zaidi ya 200 wakichukuliwa mateka. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachojiri kuhusiana na makubaliano ya kusitishwa kwa vita hiyo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.